Tuendelee kusimama imara kwenye malezi ya watoto wetu. Kumekuwa na changamoto ya malezi kwa familia zetu, na hii ni kelele ambayo tunaipigia sana. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Wazee na Watoto imekuwa ikifanya kazi kwa bidii kubwa, lakini bado sisi kama wananchi ndio ambao tunatakiwa tuendelee kutoa ushirikiano kwa wizara hiyo ili iweze kufanya kazi zake kwa uzuri zaidi, na kwamba ukiona mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili, basi kama mzazi, kwa sababu mtoto ni mtoto wa sisi sote. Kwa hiyo mlezi kama mlezi ni mlezi wa watoto wote. Kwa hiyo chukua wajibu wako kutoa taarifa endapo kama kuna mtoto anafanyiwa vitendo vya ukatili. Kumekuwa na ukatili wa kijinsia kwa wanawake, kumekuwa na ukatili wa kijinsia kwa wanaume. Wako wanaume ambao wanatandikwa vibao na wake zao. Kwa hiyo nayo pia ni waase wanawake wenzangu wasifanye hivyo. Kwa wanaume ambao wamekuwa wakiwatendea wanawake vitendo vya uovu, tunaomba tuwaeleze kabisa, hatutakubali, hatutakaa kimya endapo kama tunaona mwanamke mwenzetu anadhalilishwa, mwanamke mwenzetu anafanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo niombe sana vitendo hivi kwa wale ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya ukatili kwa makundi hayo, kwa kweli waache mara moja. Hatutakaa kimya na hatutafumbia macho jambo hilo. Kama wanawake tutasimama imara kuwabaini, kuwafichua, kutoa taarifa mahali popote pale endapo kama tutakuwa tunafanyiwa vitendo kama hivyo. Niwaombe na wanawake wenzangu, usikae kimya. Unafanyiwa vitendo vya ukatili, simama. Wako viongozi maeneo mbalimbali, wenye viti wa serikali za vijiji, vitongoji, mitaa, nenda katoe taarifa. Na wakati mwingine kama kituo cha polisi kiko karibu, nenda katoe taarifa ili tupunguze huu unyanyapaa kwenye makundi hayo.